Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kwa kuongeza idadi ya wizara, kuteua mawaziri na manaibu waziri wapya na kuhamisha wizara baadhi ya mawaziri na manaibu waziri. Tupate taarifa zaidi.
Katika mabadiliko hayo, Rais Magufuli ameongeza idadi ya wizara na mawaziri wake kutoka 19 hadi 21 na naibu mawaziri kutoka 16 hadi 21. Iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini imegawanywa na kutakuwa na Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini, na iliyokuwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imegawanywa na kutakuwa na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Rais Magufuli akiwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza mabadiliko hayo Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mabadiliko mengine yako TAMISEMI ambayo ilikuwa na naibu waziri mmoja, kwa sasa hivi itakuwa na manaibu waziri wawili, kwa sababu TAMISEMI nayo ndio sehemu inayogusa wananchi wengi na kuna miradi mingi ambayo inakuwa involved kule. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano hatukuigawa, lakini tumeweka manaibu waziri wawili, mmoja atakayekuwa anashughulikia mawasiliano na uchukuzi na mwingine atakuwa anashughulikia ujenzi, lakini waziri itakuwa na waziri mmoja.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amemteua Stephen Kagaigai kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akichukua nafasi ya Dr. Thomas Kashililah ambaye atapangiwa kazi nyingine. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.